Mimi niwape pole sana wote mlioko hapa, wananchi wa eneo hili pamoja na mliotoka maeneo mbalimbali. Jambo moja ambalo nataka niwahakikishie ni kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo kazini toka jambo hili limetokea tarehe 11 asubuhi. Vyombo vyote vya ulinzi vimewahi hapa, na sisi Wizara ya Mambo ya Ndani tukiongozwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Naibu Kamishna yuko hapa na timu yake toka siku ya kwanza, pamoja na walioko kwenye mkoa wa Shinyanga na wilaya hii, na tutaendelea kuwepo hapa mpaka tutakapokamilisha zoezi zima la uokoaji ambalo linaendelea hapo kwenye mgodi wetu. Na mkuu wa wilaya amesema vizuri sana, na nimpongeze mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kwa jinsi ambalo jambo hili wameratibu toka siku ya kwanza mpaka leo hii. Kwa mimi kama naibu waziri wa mambo ya ndani, kwa niaba ya mheshimiwa waziri wangu, nitakuwepo hapa na jeshi langu la zimamoto na jeshi la polisi na vyombo vingine kuhakikisha zoezi hili tunalisimamia kuanzia ilivyoanza mpaka litakapokamilika. Hatoki mtu hapa mpaka zoezi hili likamilike. Na niwape pole wananchi wote mliotoka maeneo mbalimbali. Jambo hili linagusa maisha ya binadamu. Ndio maana sote tuko hapa, hatuna majukumu mengine zaidi ya kuokoa maisha ya wenzetu. Na kikubwa kama alivyosema mkuu wa wilaya, tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa wastahimilivu. Wako vijana wanafanya kazi nzuri sana kule chini. Tumepita pale duara la kwanza mpaka la mwisho ambalo limekutwa na jambo hili. Watu wapo kazini chini, watu wapo kazini juu. Na sisi kama viongozi tuendelee kusimamia zoezi hili mwanzo mpaka mwisho. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kutoa taarifa zote ambazo nafikiri inaweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba zoezi linakamilika kwa ukamilifu na wenzetu waokoe walioko hai au katika hali ambayo tutaikuta. Lakini wahakikishie serikali ipo kazini, serikali iko makini kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika kwa ufanisi kwa kutumia vyombo vyote. Na mkurugenzi wa maafa kutoka ofisi ya waziri mkuu yuko hapa kwa ajili ya uratibu. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo litakwama kwa upande wa serikali. Tumejipanga vizuri, tuko pamoja zoezi hili ambalo tumelianza toka tarehe 11 lilipotokea.